Mwanangu, karibu.
Asante.
Eric mwanangu, vipi? Unaendeleaje na kazi?
Safi tu, siwezi kulalamika. Kila kitu safi.
Nashukuru. Sasa vipi ile swala lako la kuoa? Unajua umri unasonga. Sina mkataba na Mungu na mimi nihitaji kuona wajukuu.
Mama, usio na wasi. Haya mambo hayataki haraka, ni mpango tu wa Mwenyezi Mungu. Muda ukifika, nitamleta mwanamke, nitakuja kumtambulisha kwako. Mama, tatizo. Subiri tu.
Nashukuru kama umeamua kumshirikisha Mungu. Ni vyema.
Cha muhimu kusubiri tu. Mimi nataka nioe mama. Muda unaenda, umri unakimbia.
Ni vizuri, mtoto wa kiume ukishakuwa lazima uwe na mke.
Siwezi nikakurupuka kurupuka tu nikaenda nikatafuta mwanamke mtaani. Si unajua tena wanawake wa siku hizi mama. Mimi sitaki nakuletea mwanamke. Kesho nakwambia mama, yule mwanamke nimeachana naye. Inabidi nitulie, mambo mazuri yatakuja yenyewe tu.
Ni vizuri mwanangu kama unalijua hilo. Nitashukuru pia.
Shite.
Niambie.
Jana nilikuwa nakupigia simu sikupokea, ulikuwa unaongea na wanawake zako.
Ushaanza mambo yako. Sio kila mtu anaongea na simu, yani simu yangu kama
Amna, nataka sasa, mbona ulikuwa upokee?
haimaanishi nilikuwa na mwanamke.
Ulikuwa unafanya nini?
Si nilikuta miss call. Lakini sikuwa na mwanamke. Nilikuwa nyumbani nimetulia.
Sasa ulipokuta miss call kwa nini usinipigie?
Nilikuwa na mpango wa kukupigia lakini nilijisahau nadhani. Lakini haimaanishi kwamba sijapokea simu nilikuwa na mwanamke. Nataka tuongelee kidogo kuhusu mwelekeo wa maisha yetu.
Mwelekeo upi huo?
Mwelekeo wa maisha yetu.
Kama
Tupo sasa hivi muda gani tangu tuanze mahusiano? Muda mrefu. Mama yangu ananiuliza kila siku, Eric, utaoa lini? Anataka wajukuu yule mama sasa hivi.
kwa hiyo tukamtafutia wajukuu.
Hapana, yeye anataka wajukuu. Ila mimi naona urafiki wetu tuimarishe zaidi.
Kivipi?
Nataka tufunge ndoa Sama.
Eh?
Nataka nikuoe Sama.
Kweli baby.
Yeah, I'm serious.
Siamini.
Yeah, I'm very serious yani. Angalia kwanza mwenyewe, muda wenyewe unakimbia, miaka inaenda.
Hivi upo serious au unataka kufurahisha watu tu?
Siwezi nikakutania. Si unajua kuna masuala mengine ya kutaniana, lakini sio ndoa, sio nini. Yaani nimekaa nimefikiria, nataka nikuoe.
Unadhani muda tuliokuwa marafiki unatosha hani? Kuwa tunajuana vizuri na tutaishi maisha ya ndoa?
Sama, hamna binadamu aliye kamili. Tunaweza tukaingia kwenye ndoa, tunajiona vizuri na tukakoruzana vile vile.
Haya, mimi sina pingamizi. Kama umedhamiria tufunge ndoa, tuwa na ndoa sawa.
Ndio hivyo Sama, wewe ukifikiria vizuri, muda umekimbia. Hebu tuhalalishe mapenzi yetu, tuoane.
Sawa, inabidi tuwataarifu wazazi.
Tufanye mpango, Mungu anakujua, tufanye mpango, tupeleke watu kwenu, tuhalalishe hiki kitu.
Na uje kwetu uone.
Nitakuja, hamna tatizo.
Sawa, inabidi niwaarifu wazazi ili waweze kujiandaa.
Jambo la muhimu.
Sawa.
Na nafurahi umenielewa.
Yeah, hata mimi nafurahi kwa sababu nilikuwa na wasiwasi na wewe.
Wasiwasi na mimi. Wasiwasi kama nitakuoa au na hamna, yaani inabidi mwenyewe ufikirie, unaona kabisa Bwana Eric anaonyesha kabisa nia.
No. Sawa.
Karibu mgeni.
Asante, asante.
Karibu sana mgeni.
Asante.
Karibu kiti.
Asante, asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Ndio.
Jamani, niwaletee kinywaji gani?
Asante, tunashukuru mama.
Asante. Vipi wageni eh?
Hawatumii kitu.
Hawatumii kitu? Wazee, mbona mnakataa kujisikieni kama mko huru, mpate kinywaji kidogo?
Asante, tunashukuru. Ila si vibaya.
Ndio.
Mimi labda mnipatie maji tu, nitashukuru.
Maji. Haya mama Salma, haya. Na mzee pale.
Mimi hapana. Hapana, hapana.
Au baba.
Asante, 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 nashukuru.
Usikatae baba. Masala. Maji. Wazee kinywaji. Za nyumbani ndugu zangu.
Za nyumbani nzuri.
Ndio.
Ya sijui nyie mnaendeleaje hapa?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko salama na tunaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Na sisi pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante, nashukuru sana wanangu.
Haya, asante.
Karibuni sana.
Haina shida.
Haya, haya.
Asante bwana.
Karibu sana.
Asante. Asante. Nashukuru sana kwa maji.
Haya, asante.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa ukarimu wenu.
Ndio.
Sisi ni wageni hapa, mimi ni Mshenga. Namwakilisha kijana mmoja anaitwa Eric. Ndo amenituma nije hapa.
Eriki?
Ya, kijana mmoja anaitwa Eric. Ametutuma kwa binti yenu Salma. Kama nilivyosema hapo awali, mimi ni Mshenga. Ni vijana hawa nadhani walikutana huko wakapendana. Kwa hiyo naona wameonyesha nia ya kutaka kufunga ndoa. Kwa hiyo sisi tumekuja na barua. Tumekuja na barua. Yeah. Kwa hiyo kijana anaitwa Eric, mimi ni Mshenga na huyu rafiki yangu amenisindikiza katika hii safari. Hilo hasa ndio kubwa ambalo limetuleta hapa kwenu.
Hebu sasa nimuite muhusika. Salma. Salma. Salma.
Abe mama.
Njoo mama.
Shikamoo.
Marhaba.
Salma.
Abe mama.
Huu ugeni unaufahamu?
Ndio mama, nafahamu.
Unaufahamu vipi mwanangu?
Mama, ni kama vile nilivyowaambia kuwa nimepata mchumba. Hawa ndio washanganyia wamekuja kuleta posa.
Umesema anaitwa nani?
Huyu kijana anaitwa Eric.
Hivi nyinyi ni waumini wa dini gani?
Eric ni Mkristo.
Sawa baba. Maelezo yenu tumeyasikia. Lakini sisi baba ni Waislamu. Kwa hiyo haitowezekana kwa kweli. Haitowezekana, ila tunashukuru. Labda kama ataweza kubadili dini kuja kwenye Uislamu tutampokea. Kama ikishindikana basi tena itakuwa sio bahati yetu.
Ya, sisi tunashukuru mmetukaribisha vizuri. Lakini kwa kweli hayo majibu kidogo yatamkwaza Eric, lakini kwa sababu sisi tulikuwa ni wajumbe, basi hatuna jinsi, tutafikisha jibu.
Kama mlivyokuwa mmetupa hilo jibu.
Sawa, sisi hatuna jinsi. Kama ataweza kuingia kwenye imani yetu, basi tutampokea. Mmenielewa vijana?
Sawa mzee.
Tutalifikisha kama ulivyotuambia, tutamfikishia taarifa.
Jamani, karibuni sana.
Asante, asante.
Oh. Ondoka zangu bwana.
Unaondokaje Eriki? Mbona hujanimalizia sasa?
Sasa kumalizia nini tena?
Kuhusu ile story yako ya jana.
Sasa nilikuelezea mama, kule hamna ndoa tena. Washenga wamekimbizwa. Wamekaa pale, wameachwa wenyewe sebuleni.
Kwani tatizo nini mwanangu?
Masuala ya kidini mama. Msichana Muislamu, mimi Mkristo. Wameniambia mpaka nibadilishe dini ni Muislamu ndio naweza nikamwoa mtoto wao. Na hilo swala kwa sasa hivi mimi siko tayari. Siko tayari kwa sasa hivi mama.
Basi usihuzunike mwanangu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu atakupa mchumba mwingine na kila jambo unapolifanya jaribu kumshirikisha Mungu.
Tafanya hivyo mama, lakini sasa hivi nguvu zimeniishia kabisa yani. Yaani zimeniishia nguvu yani. Subiri. Tuongea baadaye, subiri niende afu baadaye nikirudi tutaongea vizuri.
Hem, subiri kwanza. Kwani mshenga alisemaje?
Mama, kama nilivyokuelezea, sidhani kama kuna kingine ambacho naweza nikaongezea. Mshenga ameenda pale, wameenda wameachwa pale sebuleni wanavyosema. Ndio jambo limenisikitisha sana mama. Mshenga ametoka pale machozi yanamtoka. Acha tu yani. Nimeshakata tamaa. Unafikiri mama? Yaani hapa kichwani mawazo yamenijaa.
Basi mwanangu, usiwe na mawazo, utapata tu mwenzio.
Baadaye mama, si nikatulize kichwa na mahali nikatulie. Yaani kichwa una kama kinataka kupasuka, mawazo mengi.
Sawa baba, nenda.
Baadaye mama.
Haya.
Akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Sio jambo la kawaida. Ukaamuru pepo na yeye likatoka saa ile. Maana yake huyu mtu alikuwa na moto. Huyu mtu alikuwa karibu sana na Mungu. Huyu mtu alikuwa anampigia Yesu na kumshangilia. Huyu mtu alikuwa mwombaji na kufunga. Na ndio maana akaona matendo makuu ya Mungu waziwazi, na kila anachosema ndicho kikawa. Nyosha mkono usema, ee Bwana Yesu nisaidie na mimi. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila. Naweza kuona wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa nchi, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
Karibu, karibu, karibu. Shalom, shalom. Karibu, karibu. Nzuri za kwako. Karibu sana.
Asante, asante.
Ndio, karibu, karibu.
Asante sana.
Eh, bwana.
Za toka siku ile tulivyoongea pale nje, mambo yanaendaje?
Salama tu. Salama tu, Mungu anasaidia. Safi safi kabisa.
Ndio, karibu sana. Jisikie mtu mwenye amani na furaha, kwa maana haya yote ni mapito tu ambayo yanapita kwa mwanadamu.
Asante bwana mchungaji. Asante bwana mchungaji.
Maana Mungu anasema duniani kuna dhiki na shida, lakini jipeni moyo.
Kweli kweli.
Na anasema katika Mathayo 11 mstari 28 ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha. Kwa hiyo amani na furaha na pumziko liko kwa Bwana Yesu. Naye anasema katika Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope, kwa maana mimi ni Mungu wako. Usifadhaike, kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Anasema nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Ndivyo Mungu anasema atakushika. Kwa hiyo Mungu akikushika kwa mkono wake, naye amesema wa kuume, hakuna atakayeweza kukuondoa.
Kweli.
Hakuna roho yoyote itakayeweza kukuondoa, hata mwanadamu yoyote. Maana Mungu ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, hakuna mwingine. Na anasema mstari wa 11, tazama wote waliona hasira juu yako, waliotaka kufedheheka, waliotaka kuwa usifanikiwe katika jambo hili, Mungu anasema hao watawafedhehesha na watatayarika na wataangamizwa. Kwa maana Mungu ndiye anayetazama watu wote waliko duniani hapa, maana yeye ndiye aliyewaumba. Anasema katika Mithali 8:17, anasema ninawapenda wote wanipendao. Kwa hiyo Mungu anapenda wote. Bidii yake anasema lakini wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu katika maombi, katika kuhudhuria ibada zote, utamuona katika maisha yako. Atakusaidia hata katika mapito unayoyapitia. Maanake hapa kila mtu anakuwa na imani yake. Kama wewe mtu wako ni imani, na hatuwezi kumlaumu, ni imani yake na wewe ni imani yako. Kwa hiyo ndio usimame na Mungu. Lakini Mungu atafanya. Hakuna jambo linaloshindikana kwake. Anasema mimi nitafanya. Anasema katika Yeremia 33:3, anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Kuna mambo ambayo hujayajua, ambayo hayo ukiyajua yatakusaidia. Kwa hiyo atakuonyesha yote ya mambo yanavyokwenda, mambo yalivyo. Kwa hiyo yeye ndiyo kimbilio, yeye ndiyo msaada, na wote waliomkimbilia Yesu hakuna ambaye hajapokea muujiza wake, hakuna ambaye hajafunguliwa. Anasema tumtwike yeye fadhaa zetu, na yeye atashughulika na maisha yetu. Kwa hiyo usikate tamaa, usipoteze tumaini. Lazima uweke tumaini lako kwa Mungu. Mwangalie mtu mmoja anaitwa Ayubu katika mapito yake. Kwa hiyo Ayubu aliishi katika maisha ya mazito na magumu, akiwa na mke wake, akiwa na watoto wake, mali zake, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mifugo maelfu na maelfu, lakini vyote vilipotea, mpaka watoto, mpaka akabaki na mke wake, na mke wake akafika mahali akapoteza tumaini. Lakini Ayubu mwenyewe alisimama, akumwangalia mke wake, akumwangalia mwanadamu yoyote. Japo mke wake akamwambia, bwana, tusimame Mungu, twende labda kwa waganga, lakini akasema hapana, mtetezi wangu yu hai. Jua kwamba mtetezi wako yuko hai. Yesu alipigwa, Yesu aliteswa kwa ajili yako. Haya mateso unayopitia Yesu alishapitia. Lakini sasa baada ya ufufuo unatakiwa uwe mshindi. Kwa hiyo ukimfuata yeye umepata yote. Na ndio maana Ayubu hakupoteza tumaini, kwa maana mtetezi wake alijua yuko hai. Kwa hiyo simama na Mungu, utamuona katika hilo. Unaamini katika hilo?
Amin.
Mungu atafanya. Kwa hiyo tutawasiliana zaidi.
Asante sana bwana mchungaji, asante sana, umenisaidia sana.
Ya, karibu tena, karibu tena, karibu sana.
Nashukuru kwa kunipa muda wako.
Aya, asante.
Acha nikuache uendelee na shughuli za kiroho.
Mungu akubariki. Aya, nashukuru sana.
Asante, tuendelee kuwasiliana.
Aya, asante sana.
Asante. Samahani. Naomba usogee kidogo. Nakufananisha.
Unanifananisha?
Nakufananisha au nakujua, nimekuona mahali. Ila sijui nimekuona wapi. Shit.
Utakuwa umeniona wapi?
Si nimekuona wapi yani? Je, picha inakuja afu inaondoka. Unakaa mitaa hii?
Itakuwa kanisani.
Ah, yeah, right. Mambo vipi?
Safi niambie.
Karibu, kaa, kaa. Karibu chakula.
Asante.
Basi kaa, kaa, kaa kidogo, kaa. Umeenda wapi leo?
Niko hapo kidogo mbele.
Kaa kidogo ndo tena. Na mambo vipi?
Okay.
Nipe habari wewe.
Safi tu.
Unakaa mitaa hii?
Sio mbali na hapa. Nimetaa kanisani.
Kanisani, kanisa hili hili? Mtaa ule ule huo mtaa.
Mtaa ule ule yani.
Basi mimi nikaa najuaga si unakaa mitaa gani?
Mimi niko mtaa kama mitatu kutoka kanisani. Mtaa wa Mwasa, si unajua?
Nafaa?
Habari zaidi.
Safi.
Kia nakuona sana, vipi? Unafanya shughuli gani?
Mimi ni mwanasheria wa kujitegemea, nina ofisi yangu binafsi.
Lakini usifikirie vibaya lakini mashariki mengi.
Usijali, sijui mwenzangu unafanya shughuli ipi?
Unajua kampuni ya Angel maji?
Sifahamu vizuri.
Na unakunywa kila siku moja kwa madukani. Nipo pale, nipo kama sales na marketing manager.
Okay.
Ndio hiyo siku zinaendaenda. Samahani, kama if you won't mind, unaweza kunipa namba yako ya simu? Nakuomba. Niambie.
Okay, haina shida.
Niandikie basi.
Halo.
Mambo vipi?
Safi.
Nipo tu hapa, nimeona message yako, kama nikupitie.
Ni kweli nimekukumbuka.
Nimekumbuka vile. Vipi, uko kazini, uko ofisini au mahakamani?
Niko ofisini leo.
Nipo zangu restaurant hapa karibu na ofisini nakula.
Hey, kidumu unakula saa hizi?
Njaa imenikaba. Jana asubuhi sijala. Njaa imenikamata moto kitu cha mchana sasa hivi.
Mambo mengine.
Kila kitu safi tu. Unatoka saa ngapi?
Nikitoka nitakujulisha.
Poa bwana.
Kuna kazi nataka nizimalizie hapa. Ila nikitoka tu nitakujulisha.
Itakuwa jioni jioni au?
Inawezekana ikawa jioni.
Poa basi, nitakucheki baadaye mimi niko ofisini.
Okay, bye.
Poa bwana, nakupenda.
Mimi pia. Alice.
Habari ya saa hizi bosi?
Nzuri mambo.
Poa, za kwako?
Safi mzima wewe.
Mzima.
Sikia bibi.
Ehe.
Hapa kuna kesi, alafu iko kesho. So nahitaji samasi yake uisevu haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio, nimekuelewa. Mbona unanicheka?
Alice.
Wewe unanitania, nitakufanyia kesho asubuhi ukiingia utaikuta.
Acha masiara. Naomba ufanye hiyo kazi.
Utaikuta, nitakuwekea kabla hata hujaingia.
Au kabla sijanywa chai.
Hata kabla hujanywa maji. Haya, baadaye.
Poa, naomba ufanye hivyo mama.
Sawa, usijali.
Come in.
Oh, shikamoo.
Marhaba, habari gani Doris?
Salama.
Kwa nini usiku namna hii? Manake zamani mida kama hii, kama mida siku za nyuma wewe ulikuwa unawahi sana kurudi nyumbani. Lakini yani nashangaa kwamba yani unachelewa kurudi nyumbani na kitu gani kilichokutokea huko?
Hapana baba, kuna sehemu huwa napitia.
Sehemu saizi wewe uone kwamba muda umekwenda, unajua saa ngapi saizi?
Huwa napitia kwa rafiki yangu ambaye tunafanya ofisi moja.
Sasa ukiwa na rafiki yani ina maana ndio mnakaa tu mnaongea kama mnavyotaka bila hata kuangalia hata muda. Kumbuka kwamba wewe uko chini ya sisi wazazi wako. Hilo unalijua. Najua wewe umeshakuwa mtu mzima. Doris,
Be.
kuna misingi ambayo ni lazima ifuatwe. Kesho kesho kutwa utakuwa mzazi. Ungependa watoto wako wewe warudi mida ambayo yani ni mibovu?
Hapana.
Lakini sasa hata taarifa yani uliyatoa hata taarifa, kuna siku hizi kuna simu. Kwa nini usipige hata simu, hata kumpigia mama yako simu?
Samahani baba.
Kwa kweli sijapendezewa hata kidogo. Lakini naamini kwamba ni mtu ambaye unaweza ukajimiliki mwenyewe na ukawa unakumbuka kwamba hata sisi tunaweza kuwa na wasiwasi. Mamako kishalala saa nyingi, maana tulikaa sebuleni hapo, amechoka ameingia kulala. Sasa ndio nikaa nasikia sijui ndio hiyo gari ilikuwa ina nani unguruma hapo nje. Ndio baadaye imekuja kufungulia mlango. Sasa inahitaji yani uweze kujua mambo mengine Doris, it's okay?
Sawa baba, samahani, nimekusikia. Sitarudia.
Na sitegemei kwamba unaweza ukarudia tena mambo kama haya. Kaa kwenye nidhamu. Najua kazi unafanya kazi, ni mtu mzima, lakini bado taarifa inatakiwa. Pigia hata simu mamako.
Sipendi niwakwaze wazazi wangu. Sitarudia tena swala hili. Naomba kwa leo unisamehe baba.
Nenda kalale.
Siku mwema.
Haya, na wewe pia.
Okay.
Haya vipi sasa unaenda saa ngapi leo?
Jioni bwana mama.
Jioni yenyewe ndio hii saa hizi. Mimi mwenyewe saa ngapi hivi na kikao cha kina mama? Nataka tuende kwenye vikoba nikaongee saa 10.
Vikao viwaishi.
Sasa ndo nataka ujue kama uende saluni urudi kusudi mambo ya kupika tena hapa nyumbani, si unajua? Na wewe mwenyewe ukiamua kupika unatupikiaga vyakula vizuri. Leo Jumapili tule tufurahi.
Ai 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 ya mama na mwana nani mmetulia hapa?
Karibu bwana, sie tupo zetu hapa. Tumeshajichokea, ndo namwambia mwanao aende saluni.
Mama wewe mbona vipi umekuwa kama umechoka choka hivi kwa nini?
Hamna, napanga tu mikakati kwenda saluni.
Kwenda saluni.
Ndio nilikuwa ninamwambia, umesoma magazeti unatuletea msomaji nani hapa Baba Dori?
Mimi nasoma, unajua kujihabarisha ni jambo ambalo linakupa uwezo wa kuelewa nini kinachoendelea duniani.
Hapo baba umefanya jambo la maana.
Aha.
Mwaka nimekaa ndani huko nikaona nini, naanza kusinzia.
Sisi tuko nje tunapita. Nikwambia uje huku utaki, umeng'ang'ania ndani zako tunapigwa upepo, umeng'ang'ania.
Aha, Mama Doris, nimekumbuka.
Aha.
Nataka kuwa surprise.
Nini tena umeanza? Msikie babako. Kaanza.
Surprise yenyewe
Umeanza eh?
nje ya nchi, kula bata
Ndo wapi tena huko mume wangu?
Kuala Lumpur,
Baba, si Malaysia hiyo?
Malaysia, yes.
Ndo nchi ya wapi? Mimi nikajua Hong Kong tunakoendaga siku zote.
Hong Kong tushachoka kula kula konokono nini hizi prawns na nini, tunataka yani twende huko.
Safari mwenzangu.
Wewe mbona hujachangamka huyu vipi?
Mimi safari baba hata siendi huko.
Utaenda, hatuachi mtu hapa.
Ha? Unaumwa?
Siumwi.
Nasema abaki mtu hapa, lazima wewe uende.
Wewe Krismasi yote ukae peke yako humu ndani, ili jumba lote humu ndani utakaa na nani humu ndani? Wote hatupo. Yameanza lini kwanza mambo hayo ya kubaki peke yako hapa nyumbani?
Jamani. Zamani baba si nilikuwa mdogo, nilikuwa tunaambatana na nyinyi kila sehemu. Sasa hivi nimeshakuwa mkubwa, vitu vingine natakiwa nijisimamie mwenyewe.
Ushakuwa mkubwa wewe, ukiwa chini ya himaya hii hakuna ukubwa hapa mpaka mwisho.
Huyu Doli tuna tabu naye huyu baba Doli huyu, umeanza hivyo. Yaani wewe jumba lote utabaki peke yako humu ndani, Krismasi twende tukale huko tukuache na nani hapa nyumbani? Mtoto ana balaa huyu.
Nashangaa
Hebu kwanza nenda ndani kwanza kaniletee juisi na mimi.
Lakini mama, kipindi kile nilikuwa mdogo, isitoshe nilikuwa mwanafunzi.
Dori.
Sasa hivi mimi nishakuwa nafanya kazi mwenyewe, nishindwe kubaki nyumbani.
ulikuwepo mdogo wewe ukiwa hapa Doris, wewe ni chini ya himaya tu, ni kuelekezwa. Hebu kalete juisi hiyo mara moja ya mama yako.
Vipi?
Umeniisha nusu saa rafiki yangu hapa.
Sorry kwa kuchelewa.
Vipi lakini?
Fresh, mambo vipi?
Mletee juice huyo. Juice eh?
Niambie.
Vipi lakini?
Fresh.
Habari za huko?
Uko poa. Umechelewa sana eh?
Mimi nipo zangu hapa. Nimekaa lisaa na nusu sasa hivi nipo hapa.
Sorry baby, pole lakini.
Acha tu. Asante. Foleni gani sasa hivi usiku kuna foleni? Nimetoka kazini, nimeenda nyumbani, nimebadilisha, nimekuja hapa.
Acha kumaindi bwana.
Kama kawaida vipi lakini? Nyumbani unasemaje?
Ah, wewe acha tu dingi ameongea, unajua kuongea.
Nasema nini tena mzee?
Siku hizi tabia zangu zote zimebadilika, afu narudi sana usiku. Wewe si ndio unanichelewesha.
Sasa hivi zimekuwa nyingi sana Madora,
Ndio.
lakini pamoja na yote tunazimudu, na ni muda sasa mambo yamekwenda sawa.
Naona mume wangu lakini kweli afu unachelewa sasa hivi kurudi Baba Dori kazini.
Kazi zinakuwa kibao.
Kama jana, hebu niambie umerudi saa 5 jamani.
Sasa saa 5 ukumbuke siku ile nimerudi saa ngapi? Saa 7. Nimebaki peke yangu ofisini.
Kweli sio kawaida yako mume wangu, ni kweli.
Lakini kuna jambo moja linaniumiza kichwa. Mwenendo wa binti yangu nimeona kama kuna mabadiliko hivi, kwa sababu binti, unajua mtoto wa kike akiwa mdogo anakuwa karibu sana na baba yake, lakini sasa hivi ni mtu mzima.
Kakuwa Baba Dori, watoto ndo walivyo, akiwa watoto wa kike walipokuwa wadogo na kwa washakuwa saa hizi sio rahisi, anaona aibu. Kashakuwa sasa hivi, unafikiri atakuwa kama vile siku zile zamani Baba Dori? Kashakuwa Baba Dori, ndio maana unaona hivyo.
Mimi ninachoweza kukisema kuhusu binti ni kwamba wewe ndo unapaswa kuwa karibu naye sana, kwa sababu kwangu mimi hawezi kuniambia kila kitu. Unajua watoto wa kike kuna mambo ya kike na hivi, lakini nilikuwa nategemea wewe ndio ungekuwa unapata taarifa zake, kwa sababu uko karibu naye sana.
Nalijua mume wangu.
Kwa hivyo basi, lakini kama amekuwa msiri hata wewe hujui kitu, lakini dalili ya mvua ni mawingu.
Ninachosema hivi, huyu mtoto tumchunguze.
Kunywa mke wangu.
Ah, mimi unanipelekesha mbali, ushanikumbusha mbali hata yenyewe tena una chungu sasa.
Maandiko yanasema mpe maskini kileo akasahau maskini wake. Wacha tunywe tukajisahaulishe kuhusu lile swala lile. Ni zito swala lile, unajua.
Ni kweli Baba Dori.
Mimi nakwambia.
Sasa mume wangu sikia. Huyu mtoto hawa situtie wazimu. Wewe ndo mume wangu na yule mtoto tumemzaa wenyewe.
Kwa nini?
Mambo yote yale mtoto laiti angejua wala asingefika hapo kama kweli anataka kubadilika. Mimi kazi mume wangu nitaifanya.
Eh bwana, fanya kitu.
Kazi nitaifanya, nitakaa na yule mtoto nitaanza kuchunguza mimi kuanzia leo Baba Dori.
Maana pressure mimi inapanda, inashuka.
Tukitoka hapa na kama ana jambo tutalijua, mimi nitajua tu. Yule mtoto tumemzaa mwenyewe hawezi kutuchanganya akili. Mimi nitaanza kumfuatilia. Amebadilika, Ana mchumba au yani kuna mtu anomchanganya au amebadilika huko kazini kwake, lakini tulivyomuona picha moja kwa moja yule ana mtu. Nyumbani anachelewa kweli sasa hivi.
Mchunguze, mchunguze.
Yule ana mtu, lakini mimi Baba Dori tusaidiane, hata na wewe pia. Usiniachie mimi, maana kina mama na wewe baba pia fuatilia mtoto wetu wote.
Kizazi cha Facebook. Kizazi cha Facebook kina mambo ya siri, huwezi kujua.
Sasa
Wanajua mambo mengi kuliko sisi wa zamani.
haya mume wangu, sasa hivi nataka uondoke wewe, niondoke mimi kwenye ile swala letu la mganga. Ninavyokupenda mume wangu, niache siwezi.
Alafu alipokuwa anakutizama labda utatangulia wewe.
Chubutu. Walete masiara tu.
Wacha bwana, kuishi kutamu, maisha mafupi lakini nini?
Mume wangu. Wacha tu kama hivi haya. Nitakukumbuka uondoke wewe.
Afadhali angesema
Ah, babu mtoto asituchanganye.
kwamba ataondoka mtoto, si tutajua hata
Bora ya tutazaa mwingine tutamtafuta hata kwa mganga. Sasa nakwambia hivi baba yako, nikwambie kitu. Mtoto huyu hatubabaishi, hafanyi chochote, mjinga huyu. Kama vipi ondoke yeye.
kunywa.
Mambo haya tumetoka mbali ati. Tajijua mwenyewe. Doris mwanangu. Huyu babako amepatwa na kitu gani? Mbona sio kawaida yake? Wenzetu anapita hapa yuko serious, hata hajatusalimia. Wala nini, amepatwa na kitu gani babako?
Ni kweli mama, mwenyewe si mmoja jinsi alivyopita hapa. Nimeshata jinsi ya kumsalimia. Mimi nahisi lazima kutakuwa na jambo.
Na kawaida yake wakipita hapa kitukuta huwa anatutania, atusalimie. Sasa leo amepatwa na nini huyu?
Lazima kutakuwa na kitu. Lazima.
Haya.
Kwa sababu jinsi alivyokuwa leo hadi nimeogopa kumsalimia wenzangu.
Madoris! Madoris, hebu njoo mara moja hapa.
Nakuja.
Hivi mnafanya nini nje pale?
Bado ulipita ulikuta alikuwa na mtoto pale.
Sasa nimepita, kwa nini hujaingia ndani? Toka ulivyoniona nimeingia ndani hivi. Come on. Unajua nikwambie mambo hayako sawa. Hebu kaa chini hapo nikueleze.
Kwani kuna nini mume wangu?
Mambo hayako sawa.
Wangu.
Beba Baba Dori.
Nashindwa hata nianzie wapi kukueleza. Kuna mambo ambayo nashindwa hata kukuelezea.
Mambo gani Baba Dori?
Yaani nimechanganyikiwa, unajua? Kuna kijana anaongozana na binti yetu Doris. Na wewe una habari yoyote kuhusu Doris?
Sina lolote mume wangu unajua kuhusu Dori.
Sasa taarifa mimi nilizopewa za uhakika, Doris inasemekana anaye kijana ambaye wanapendana.
Mimi sijui.
Wewe yani hatari, ni hatari unajua.
Kijana? Mbona pressure mwanzo inapanda tena mume wangu?
Hivi wewe hujui lolote kuhusu ujamu?
Sina lolote mume wangu unalojua kuhusu huyu mtoto. Sina.
Hebu muite.
Doris. Dori. Hebu njoo mara moja ndani. Naanza kusikia vibaya tena.
Hii ni hatari unajua hii.
Mwanangu, tumekuita hapa kuna kitu nataka utuambie. Tunasikia kuna kijana hapa mtaani una uhusiano naye. Kwa nini usituambie sisi wazazi wako tujue? Doris.
Lakini mama, hivyo vitu vingekuwa na ukweli, si ningelishawaambia. Haya mambo si ya kweli.
Mwanangu, naomba utuambie ukweli. Kwa sababu ujue kuna jambo mwanangu.
Lakini mama, hakuna kitu.
Wewe unaleta mambo ya kijinga eti. Hakuna kitu, hakuna kitu gani? Yaani walionipa taarifa mimi kuhusu wewe kwamba unaongozana na mwanaume kwamba wananidanganya mimi. Wewe unaleta mambo ya mapenzi, kwani ukikaa hapa ndani unakosa kitu gani? Mambo ya kijinga kabisa ya mambo ya kuongozana ongozana na vivulana. Wewe Doris, Doris, nakwambia wewe mambo hayo unayoanza hayo unayokimbilia hayo utakuja kuleta madhara hapa wewe.
Lakini kwa nini Doris usiseme ukweli?
Oho.
Hamna kitu mama.
Unachoogopa kitu gani?
Hamna kitu, hamna kitu gani? Hivi hivi huyu nimfanye nini mtoto huyu?
Baba Doris, hebu tumsikilize kwanza mtoto. Labda kuna kitu ambacho anaweza kutuambia. Sema ukweli wako.
Nitamfungia ndani huyu, atakuwa atoki ndani, anakula, analala, wala asitoke popote, wala hakuna mtu atakayemuona huyu. Wewe. Wewe.
Dori, usione babako anafoka hivyo, kuna jambo.
Bastard.
Jamani.
Yaani unataka kwanza kuzunguka zunguka unapita chini ya busati wewe. Nakwambia angalia wewe.
Mwanangu, si useme.
Huyu ukae naye. Umueleze vizuri, uzungumze naye nakwambia. Huyu hapa. Mambo gani haya?
Habari ya mchana leo.
Salama karibu.
Asante. Kuna vitu vizuri.
Ndio maana yake. Chagua chagua hapo basi.
Yangu.
Eh, salama za kwako?
Habari za nyumbani? Salama za siku.
Salama tu za huko.
Hatuonani mama nani?
Ah, nipo.
Ndio, wapi na vipi safari ya wapi?
Nenda hapo gengeni.
Ah, na mimi nilikuwa hapo kwa majirani hivi narudi zangu nyumbani.
Ah.
Haya, karibu dada.
Haya haya. Ah.
Haya, asante.
Madoi. Samahani.
Haya.
Samahani shoga yangu.
Nini tena?
Mwenzangu kuna habari nimesikia.
Habari gani?
Si mwanao nasikia kapata mchumba.
Mwanangu tena?
Eh, Doris.
Mchumba wapi? Mbona mimi si ya juu ya nyumbani?
Ah, mbona watu wanajua kuna siri hapa?
Mimi sijui.
Wanajua. Kijiji kizima hiki.
Jamani, mchumba ndio ulionitia mie. Mimi nikajua una habari gani umerusha roho, kumbe unaniambia habari ya Doris kupata mchumba.
Eh.
Mimi siyajui, labda nyie majirani bwana.
Eh, za kwako. Eh, samahani shoga.
Mimi wala sijue mimi mama yake na babake yajue wewe vipi?
Samahani, samahani kama nimekosea kuambia.
Dori. Yaani mwanangu kumbe maneno tulikuwa tunaongea juzi hapa ni yani ni kweli kumbe ametawanyika kiasi hiki mitaani. Yaani majirani nimekutana mama nani jinsi alivyoniambia mwanangu, tumekubembeleza na babako siku ile mwanangu, mpaka sasa hivi mwenzako tunaanza kudhalilika hapa Dori kweli. Yaani tunakubembeleza siku na babako, bembeleze leo tena kati kati nimetoka na safari zangu nimekutana na mama nani jirani pale na ananisimamisha mimi anaeleza habari za uchumba. Hivi uchumba ni kitu gani lakini?
Lakini mama, mimi sio tatizo la swala hili. Kila mambo sina utaratibu wake. Ili swala ni kweli, lakini mimi siwezi kuja kuambia tu wazazi wangu ghafla ghafla.
Hebu kwanza zima dude lako. Hebu lifunge, funge dude lako kwanza. Hebu lifunge. Mwanangu, ni kweli una mtu?
Unasemaje? Hebu kaa chini hapo.
Hivi wazazi wangu mna matatizo gani? Kwa ninavyofahamu mimi swala kama hili, baada ya kulisikia mngetulia. Mkasubiri mimi mwenyewe nitoe taarifa rasmi. Lakini naona hapa kuna kitu kinachoendelea ambacho mimi sikielewi. Hilo swala mnalolisikia ni kweli. Imenibidi niseme kwa sababu mnaonekana wazazi wangu hamna amani. Ni kweli nina mtu. Nilikuwa najipanga nimlete kumtambulisha kwenu. Lakini naona wazazi wangu mmekosa amani, hamna furaha. Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa ni kwa nini mnakosa amani. Yaani sielewi kabisa kwa nini mmekuwa hivi. Wakati swala kama hili wazazi mnatakiwa muwe happy. Lakini nashangaa kabisa, sijui kwa nini nakuwa hivi.
Habari ya siku.
Safi, mambo.
Poa za kwako?
Nzuri.
Haya, bosi, kuna hizi kesi ambazo zinatakiwa zisomwe kesho na Jumatatu. Kuna hii ya mzee Juma, alafu kuna hii ya yule mama Salma. Zote hizi zinatakiwa zisomwe. Sasa sijui tunafanyaje? Haya,
Anyway, unaweza ukaziweka hapo.
Alafu kuna ile ya yule kaka mwenye kesi ya mauaji yule anaitwa Brown, iko hapa, hii hapa na ile picha yake.
Okay.
Eh.
Weka hapo, nikishamaliza kazi yangu nitazishughulikia.
Ah. Basi, mbona umenijibu kama una raha?
Amna.
Una nini?
Niko poa tu.
Au ndo shemeji yangu tena kisha kukorofisha?
Amna.
Eh.
Mchezea Eric we. Napata mapenzi kama wanawake wengine.
Najua mnapendana, nini sasa shida tena?
Amna. Sometimes tu mama na baba nakuwa siwaelewi.
Tena na nini?
Nikawafikishia swala langu kuhusu Eric.
Eh.
Naona kama walipokei vizuri.
Kwani umelifikishaje? Au hujafikisha itakavyo inavyotakiwa?
Amna. Nimelifikisha vizuri tu kama taarifa zingine. Ila inaonekana kama wana wasiwasi fulani hivi.
Wasiwasi tena kati ni jambo la heri shoga.
Hapo mimi ndo naposhangaa.
Kwa nini wewe na wasiwasi?
Mimi mwenyewe anchosha, sasa inakuwaje?
Wacha, nikimaliza kazi zangu nitakupa full story.
Haya, tuje tuendelee na kazi basi.
Okay.
Baadaye.
Poa.
Bosi, vipi lunch leo?
Poa.
Tutatoka wote?
Ah, wewe.
Utanitoa eh? Hata shoga yako.
Ndio maana yake.
Haya bwana, nakungojea basi.
Haina shida.
Poa.
Shwari, lakini sio vile.
Vipi, nini tatizo baby?
Ah, wewe si nilishakuhadithia kuhusu wazazi.
Dada samani. Habari ya kazi?
Karibuni.
Asante.
Asante.
Naomba sidi maji madogo ya Kilimanjaro.
Ya moto ya baridi.
Ya moto, ya moto. Asante. Nieleze vizuri.
Wewe nilishakuhadithia tayari. Ni kuhusu wazazi. Mimi siwaelewi.
Imekuwaje kwani?
Sijui wananiona mimi ni mdogo, sijui kwa sababu hawajakujua. Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa.
So, asante.
Utatumia glasi?
Nipe na gasi, hamna tatizo. Asante.
Kama naomba nikumiminie.
Ah, hamna tatizo, hamna tatizo. Asante sana.
Karibu.
Asante. Ila inabidi ujaribu kuelewa nao. Unajua wazazi nao wanakuwa na maana yao. Sina nitafuta muda huu. Samani. Unajua nao na maana yao. Upo nyumbani kwao, onyesha nidhamu fulani. Bado. Ya. Je, kila wanachoongea, kila wanachokwambia wana maana yao. Kwa jaribu pia kuwasikiliza. Wasikilize yani.
Nashukuru kwa kunitia moyo. Maana naanza kuwa na amani sasa hivi.
Usijali yani vitu hata kusikuumize kichwa. Unajua mzazi wako ni mzazi wako. Yaani haitakuja kutokea mzazi wako akutakia kitu kibaya. Siku ya mwisho anataka mtoto wao aolewe, siku ya mwisho anataka mtoto wao. Kwa asikilize. Hauna tatizo. Yaani ondoa kabisa wasiwasi kwenye swala hilo.
Nashukuru maana ndoto zangu zilikuwa zimeshapotea.
Tapotea vipi, tuko pamoja baby. Au una ndoto zako nyingine?
Asante kwa hilo.
Hayo. Mambo mengine lakini.
Mengine safi tu.
Yaani hapa nimekuja na mafua yani.
Binti yetu Doris, kwanza tunapenda kukuhakikishia kwamba mimi na mama yako tunakupenda. Na kwa maana hiyo basi yote yale yaliyotokea kuhusiana na swala zima la kuhusu wewe kupata mwenzi wako, kuna wakati tulikuwa wakali, ni kutokana na kwamba wewe upo chini ya himaya yetu hii, lakini hiyo yote ilikuwa ni kukulinda wewe, kukupenda, na ni lazima tuhakikishe tunajua kila kitu kinachoendelea, eti si ndio?
Kweli.
Ya, na ndio maana kama ulivyoona ukali, kuchanganyikiwa kulijitokeza, kwa sababu tumekuzoea sisi, tunakupenda, lakini tutakaa na wewe mpaka lini? Kwa hivyo mimi na mama yako tumekubali, si ndio mke wangu?
Ni kweli. Haki ya Mungu. Yaani Dori, kama alivyosema baba yako ya kwamba sio kwamba sisi tulichukia sana eti baba Dori, lakini sasa kilichotuchanganya ni ile kusikia maneno mitaani.
Yeah. Yeah.
Sisi hatuna habari, sisi kuolewa kwako wewe si kwetu ni furaha, lakini sasa yale maneno mitaani tulivyosikia, ndio maana tulikuwa tumefanyaje, tumechanganyikiwa, tulistuka, hatuna jinsi, lakini tutakumisi mwanangu.
Tulishtuka, tulishtushwa kabisa kabisa.
Baba nani?
Alafu mtoto wa pekee, mtoto mzuri, si tutabaki na nani? Nani atakuwa anapiga kelele humu ndani?
Acha tu mume wangu, acha tu. Lai tungejua mwanetu.
Mama Doris,
Haya, na iwe.
mambo mengine ni Mungu anayepanga, utazuia, utaweza kweli? No way.
Ah, Baba yangu na mama yangu, nimefurahi sana kwa pamoja kuheshimu maamuzi yangu. Mimi na mimi tutakuwa pamoja. Sio kama nitawatenga, ila tu nimepata mwenzangu baba.
Hmm?
Tutakuwa pamoja. Au sio mama?
Iko vizuri. Mlete basi uje umtambulishe.
Haina shida baba. Nitamleta. Ni kijana mzuri tu, mstaarabu.
Ni mtu wa wapi?
Usijali baba, utamfahamu.
Ni mtu wa wapi huyo?
Usijali, utamfahamu tu baba.
Oh, haya. Mimi ngoja niende jikoni huko nikatengeneze tengeneze mambo. Manake ndio hivyo tena. Dori, twende tukamtengenezee baba yako chakula.
Haya mama.
Umeona kachoka.
Wanadamu, nimeshajua matatizo yenu na tiba hapa ipo kwa mganga Ndelema au mganga Chimanya au mganga Sheria. Tatizo lenu mnataka mtoto.
Ndio.
Uongo kweli?
Ni kweli, tusaidie.
Hapa tiba ipo, mimi wasishindwe kitu chochote. Sasa masharti yake ni kwamba kama mtoto utampata, kama atakuwa mtoto wa kike hataolewa, na kama akiolewa basi mzazi wenu mmoja wapo afe. Kama atakuwa mtoto wa kiume hataoa, na kama akioa mmoja wenu lazima afe. Mpo tayari kwa hayo masharti yangu?
Tuko tayari, tusaidie.
Mpo tayari? Sasa nitawasaidia, sawa?
Tusaidie.
Nitawapeni tiba, tiba mbadala itawasimamieni kila kitu, sawa? Chagueni pete mnayoitaka.
Hiyo hapo ya katikati hiyo.
Chagua nyingine mwanadamu.
Hiyo hiyo ya katikati hiyo
Mwanadamu wakuu hawaitaki pete, uichukue mwanadamu.
hiyo itanisaidia ya katikati hiyo.
Hapana mwanadamu, chagua pete nyingine mwanadamu.
Hiyo hiyo.
Hii ndio inalinga kilinge changu mwanadamu.
Tusaidie.
Mvalishe pete mwanadamu. Mvalishe mwenzio pete. Mvalishe katika kidole kidogo hicho. Mvalishe mwanadamu. Mvalishe mwenzio pete hiyo. Mvalishe katika kidole kidogo. Ili kama mboni yako ya jicho. Sikiliza mwanadamu, hiyo pete itunze kama mboni yako ya jicho. Hiyo ndio kila kitu. Italinda kilinge changu. Weka kilinda mkoba kwa wazee.
Kiasi gani?
Weka chochote kilinda mkoba. Kama mtafanikiwa, mtarudi wenyewe kwa miguu yenu kama mlivyokuja kwa miguu yenu. Kama mkileta uhuni, mimi mwenyewe ni muhuni. Nitakalo kukuta mtajua wenyewe. Naweza mkaondoka.
Kila siku mina tabasamu, furaha yangu umeifanya ya kudumu.
Bibi, leo nina habari nzuri, yaani huwezi kuamini.
Habari gani tena?
Wewe acha tu. Jana baba na mama waliniita sebuleni. Wamefurahi kusikia mimi nimepata mchumba. Hapo sio ameniambia nikupeleke.
Na mikwara yote ile bado.
Sikia ile nilikuwa najua kwa ajili ya nini? Wataka kujua, wataka kupata uhakika kweli mimi na mchumba au na wazuga. Na mimi nataka niwaoneshe msimamo wangu kama kweli na mchumba. Kwa hiyo ujiandae nikupeleke.
Lini sasa?
Wewe usiwe na wasiwasi. Ukishakuwa tayari tu haina tatizo.
Hamna tatizo, siku yote tu. Tujipange twende.
Bila lakini niondoe oga oga kidogo.
Sasa unaogopa nini?
Nani?
Sienda kwa wakwe zako.
Ndio unachukua kama lakini unachukua kama wazazi ambao sija kukutana nao, naenda kukutana nao kwa mara ya kwanza.
Acha uoga bwana.
Kwa lazima uoga uwepo kidogo.
Sasa sikia. Mimi hapa kuna rafiki yangu nataka uniachie hapa. Naishi nataka nionane naye.
Rafiki yako gani tena?
Na rafiki yangu naishi nataka nionane naye.
Rafiki yako yupi ambaye simjui?
Acha hivyo. Baadaye tena.
Haya.
Baadaye nitakuja.
Baadaye saa ngapi?
Mimi kwamba nitakuja.
Baadaye.
Uko poa?
Marhaba baba.
Marhaba, marhaba, karibu sana.
Asante, asante.
Karibu. Karibu baba nyumbani.
Asanteni sana.
Haya, ulikotoka kwa wazee hawajambo.
Watu wazima, Mungu anasaidia. Watu wazima.
Haya, asante. Karibu baba.
Kijana, karibu sana nyumbani hapa, jisikie huru. Tumepata habari zako.
Asanteni sana.
Wazazi wangu wapendwa, baba na mama, nimefurahi sana. Kila siku mlikuwa mnasikia tu habari za mitaani. Leo nina habari nzuri. Nataka niwafikishie.
Yeah. Karibu, karibu.
Haya, ngoja tukae vizuri tuzisikie.
Huyu mnayemuona hapa ndio yule kijana ambaye mmemsikia na mimi nikawaambia ukweli, mkaniambia nimlete kwenu. Huyu ndio mkwe wenu mtarajiwa. Hawa ni wazee wangu. Huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu. Mpaka unaniona nipo hivi ni kwa ajili ya wazee hawa. Nawapenda sana.
Nashukuru kwa kufahamu.
Karibu.
Sana kwa kufahamu.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie huko nyumbani. Hongera sana binti yangu kwa kutuweka wazi kuhusu swala hili. Unajua tulikuwa kwenye fumbo ambalo lilikuwa gumu, alikupata ufumbuzi. Nashukuru sana.
Asanteni sana. Mimi nimefurahi. Nimefurahi sana.
Karibu sana.
Asante, hata sisi tumefurahi.
Jisikie huko nyumbani.
Karibu.
Yes.
Asanteni.
Karibu.
Kijana, sijui unaitwa nani jina lako?
Naitwa Eric mzee. Eric Mosha.
Okay, Eric Mosha. Ni upande upi wa Moshi Kilimanjaro kule?
Kilema, Marangu juu kidogo.
Wow.
Haya, tumeshapata Wachaga tena kazi.
Yeah. Yes. Sisi tunayo furaha ambayo haina kifani, ndio iliyopelekea kwamba mimi na mama yako tuweze kumruhusu binti kwamba akamlete basi kijana ili tuweze kumtambua. Hivyo basi mimi kama baba, Doris alikuwa ni kila kitu kwangu. Macho yetu yote yalikuwa yanamwelekea yeye, na sisi hatuwezi kufurahi kuona kwamba Doris anakikosa kile anachokitaka, ni lazima tuweze kumpa. Basi tukaona kwamba aletwe kijana, si ndio mke wangu?
Yaani kwa kweli sio siri. Kwa kweli baba, tumefurahi sana kwa ujio wako. Kwa kweli yani tunahisi sasa kama tumepata yani kijana mwingine, tuna vijana wawili sasa. Doris amepata kaka yake ambayo ni wewe.
Yeah.
Kwa hiyo ujisikie na amani kabisa katika nyumba hii kama alivyosema baba yako. Naomba uwe huru wakati wowote unapojisikia kuja baba, karibu. Kwa kweli tumefurahi sana.
Mama na baba, nashukuru sana. Najua mnanijali sana binti yenu. Ninafurahi na furaha sana kutimiza ndoto yangu.
Nami nawashukuru sana wazee kwa kunipokea na kumuelewa binti yenu. Asanteni sana.
Haina neno, haina neno.
Tunashukuru, asante.
Kijana wetu, tumekusikia na haina neno kabisa. Hivi karibuni tutafanya mipango ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na vikao kwa ajili ya kuweza kufanikisha swala lenu hili. Mimi nitajaribu kuwasiliana na rafiki zangu, si ndio mama?
Vikao sasa si mpaka alete wazazi waje walete hela.
Ni lazima tuanze kujiandaa kwanza, maanake hili swala litaonekana kama vile labda hatujalipokea. Sasa ili kuonyesha msisitizo, ni lazima tuhakikishe kwamba wanatimiza ndoto yao.
Ndio. Sawa sawa, hujakosea mume wangu. Haki ya Mungu.
Yes, it's very funny.
Hivi lakini baba, ina maana umezunguka huko kote hujaona mabinti, umekuja kwa binti yetu jamani. Umebakia wapweke.
Sasa binti yetu lazima tumpe raha. Hakuna mtu mwingine wa kumsaidia yuko kumpa anachotaka. Usimuulize kijana swali hilo.
Sawa baba mtoto. Lakini
Doris, karibu bwana. Au mpaka nje nikufungulie mlango.
asante.
Jisikie huru twende, mama yupo ndani, usiogope wewe twende. Si mama atakuwa anafanya nini sasa hivi? Funga huko kabisa.
Oh.
Marahaba. Karibuni.
Asante.
Karibuni wanangu.
Karibu. Mgeni mzito nakuletea.
Asante baba. Karibu sana baba.
Asante.
Karibu.
Nakuletea mgeni.
Karibu mama.
Asante shikamoo.
Marahaba. Za kwenu.
Salama tu.
Karibu. Karibuni ndani.
Asante. Haya mama, asante.
Sikia kwa nyumbani pita.
Karibuni. Karibuni ndani.
Asante.
Mama.
Be mwanangu.
Nakuletea ugeni mama.
Haya, asante. Karibuni.
Asante mama.
Aisha Doris. Doris, mama yangu.
Be.
Kila siku namsikia naongea naye kwenye simu, namuongelea sana. Ndio huyu leo.
Nashukuru kumfahamu.
Karibuni, karibuni wanangu. Hapa ndo nyumbani.
Asante mama.
Mama, leo nimeona nitimize ndoto zako ambazo unaota kila kukicha.
Ndoto gani hizo mwanangu?
Ah mama, ndoto gani tena? Kila siku unanihimiza swala la kuoa, Eric utaoa lini, utaoa lini? Wewe unamuona hapa ni mkwe wako mtarajiwa.
Karibu sana mwanangu, hapa ndo nyumbani kwa mwenzio na mimi ndio mama yake.
Asante sana mama, nimefurahi kukufahamu.
Jisikie huru mwanangu. Jisikie huru kabisa, hapa ndo nyumbani.
Asante sana mama.
Karibu.
Asante.
Jisikieni huru kabisa, ngoja niwaandalie japo chai kwa sababu sijaenda hata sokoni.
Ah, usijali mama, huko tulipotoka tumeshakunywa tayari chai.
Hapana wanangu. Angalau kidogo tu mtie baraka.
Achia tutengeneze chai bwana. Uje uonje mapishi ya mama yako. Ingawa ni chai lakini uonje mapishi ya mama yako.
Haya.
Jisikie huru. Unaogopa mwenyewe.
Mama yako mwenyewe mkarimu.
Mungu msela mpole.
Umemsumbua tu kwenda kupika mama watu sasa hivi.
Amna, mwachie.
Baada mwacha pumzike.
Ni jinsi alivyo. Hana tatizo.
Unadeka ukiwa hapa wewe.
Ah, mtoto wa kiume kwa nini sideke? Mtoto wa kiume mwenyewe kwa nini sideke? Eh, wewe udeki kwenu?
Mie tena sideke.
Udekee mimi ushinde kuwadekea wazazi wako bwana.
Wewe, yaani utaipata fresh. Huko nyumbani usiseme ikiwa na wewe tena ndo kabisa.
Ah.
Unaenda?
Sipiki asubuhi asubuhi hata tusome some vitu kama nakufikiria. Ila leo.
Si tulimkuta na mama hapo nje.
La jana hiyo.
Si usome.
La jana nishalisoma huwezi jua. Mambo ya jana ya jana.
Bwana, akitoka hapo mama.
Mambo hiyo wangu. Unajua wanawake wangapi nishaleta huwezi jua. Nakutania bwana.
Karibuni, karibuni wanangu.
Asante.
Twende. Twende. Ubembeleze bwana kidogo. Oh yeah. Ah.
Asante mwanangu, nashukuru japo umetia baraka japo kidogo.
Usijali mama, asante sana. Hata mimi pia nashukuru.
Sawa mama, tuongea basi masuala ya Doris kwa kirefu siku nyingine.
Sawa mwanangu, hamna shida.
Sasa nataka nimwaishe kidogo.
Bali tukirudi hata siku nyingine tunaweza tukaongea kiurefu zaidi.
Sawa, karibu tena mwanangu.
Asante mama. Usijali, nitakuja tu.
Haya mwanangu, karibu siku nyingine tena.
Asante mama.
Heri mwanangu, usisahau kuniletea zile dawa eh.
Ah, siwezi kusahau, siwezi kusahau. Ah.
Kwa heri, asante.
Baadaye.
Haya, asante.
Ah. Hello. Sorry. Hello. Vipi?
Halo.
Salma, usinipigie bwana simu midai, utanitafutia matatizo.
Kwa nini mpenzi wangu?
Salma, unanitafutia matatizo bwana.
Hapana mpenzi, kwani tatizo nini? Si nimeshakuomba msamaha kwa yaliyotokea baby.
Salma, mama, si tushamalizana bwana, si mambo yetu ishaisha. Nipo sasa hivi niko na mtu
Sasa ndio unataka ufanyaje? Ndio unataka ufanyaje?
Hamna, niko na mtu mwingine Salma, sasa hivi tunafanya mpango ya ndoa ninavyokuelezea.
Poa bwana.
Unanitafutia matatizo. Samahani, nisamehe sana kiwa unanitafutia matatizo.
Lakini sio fair unavyotenda Eric. Kwani mimi nina kosa gani kwako?
Basi subiri, nitakupigia hata baadaye tuongee vizuri. Sasa hivi nimemwacha ndani, subiri, natafutia matatizo, au sio?
Sawa, sawa.
Nitakupigia baadaye.
Haya, poa.
Poa poa. Vipi tena?
Naenda.
Tulia, nini tena bwana?
Wewe niache niondoke.
Nini baby?